Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Kipindi hiki kinatoa mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kwa kuwaelimisha watumiaji waweze kujua haki na wajibu wao wakati watumiapo huduma za mawasiliano.
Karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo. Tupo katika wiki ya huduma za kifedha na maonesho kitaifa yanafanyika katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ipo hapa kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid ikishiriki katika wiki ya maonyesho ya huduma za kifedha. TCRA inapenda kuwashauri wananchi kwamba pale ambapo wanatumia mifumo ya mitandao zikiwemo huduma za simu za mkononi, wanapopata maelekezo, wananchi wanashauriwa kutotekeleza maagizo wanaopata mitandaoni, hasa yanayohusu huduma za kifedha bila kujiridhisha chanzo cha taarifa hizo.
Utafahamu kwamba mtazamaji, miongoni mwa sekta ambazo zimenufaika mno na ukuaji wa TEHAMA ni huduma za kifedha, ambapo wananchi sasa wanafanya miamala mbalimbali kwa kutumia mifumo ya TEHAMA.
Sekta ya mawasiliano imekuwa sekta ya wezeshi kwa kiwango kikubwa kwa huduma mbalimbali za kijamii zile ambazo awali wananchi walikuwa wanateseka kuzipata. TCRA kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kazi kubwa kutengeneza mifumo maalum, mifumo wezeshi ya kimtandao kuwawezesha wananchi kupata huduma za kijamii mbalimbali zikiwemo za malipo, kutuma na kupokea pesa na kulipia gharama za huduma mbalimbali, kwa mfano kununua umeme kwa kutumia simu za mkononi, kulipia maji kwa kutumia simu za mkononi.
TCRA imefanya kazi kubwa kwa kupanga rasilimali namba, numbering resources, kiubunifu kutengeneza ile namba maalum, namba wezeshi kwa upatikanaji wa hiyo huduma. Ile namba imekuwa wezeshi katika upatikanaji wa huduma mbalimbali zikiwemo za kutuma na kupokea pesa, kulipia umeme. Tunakumbuka miaka ya nyuma ili mtu ununue umeme ulikuwa unalazimika kwenda kwenye foleni. Kwa sasa hivi mwananchi ananunua umeme pale alipo, kama ni nyumbani kwake, hata saa 8 au saa 9 za usiku anapata, analipia umeme au analipia maji. Kwa hiyo huduma za kimtandao zikiwemo za kifedha zimekuwa huduma wezeshi ambazo zimeongeza kasi ya maendeleo, zimerahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa hiyo mifumo. Kwa hiyo matumizi bora na sahihi ya hii mifumo ni muhimu sana. Takwimu zilizotolewa na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dr. Jabiri Bakari kwa mwezi Septemba zimeonyesha kwamba watumiaji wa huduma ya hii mifumo wameongezeka kwa kiwango kikubwa. Mwezi Juni 2023 watumiaji wa huduma za kifedha walikuwa milioni 47,275,660. Ilivyofika Septemba 2003 watumiaji wa hii mifumo ya huduma za kifedha imeonyesha kwamba wameongezeka kwa zaidi ya idadi ya Watanzania. Yaani wameongezeka kutoka milioni 47 wamekuwa milioni 51,369,347. Hilo ni ongezeko la asilimia 8.7. Kwa hiyo hiyo ni idadi kubwa ya wananchi wanaofaidika na hii mifumo. Na tujue kwamba taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa linafahamika mpaka ITU Geneva kuwa taifa lenye uwezo mkubwa wa kuwezesha wananchi wake mpaka vijijini, sehemu ambazo hakuna huduma za kibenki, kuingia kwenye hii mifumo ya kibenki. Kwa hiyo TCRA inasisitiza kwamba matumizi sahihi na salama ya hii mifumo ni jambo la msingi sana sana.
Mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, timu yetu ambayo ipo mkoani Arusha katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid katika maonesho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa imezunguka katika mabanda mbalimbali kuona namna ambavyo taasisi pamoja na watu wamekuwa wakinufaika na fursa zinazotokana na TEHAMA.
Asante. Naitwa Profesa Alfred Sife, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kiko mkoani Kilimanjaro. Ni chuo kikuu cha umma ambacho tunatoa fani mbalimbali zilizoko katika maeneo ya ushirika na maeneo ya biashara kwa upana wake. Tuna programs nyingi na tunatoa kuanzia level ya cheti, certificate, diploma, degree ya kwanza, masters, PhD, lakini tunatoa pia mafunzo ya muda mfupi, warsha na mafunzo mengine ambayo jamii inahitaji. Kama ambavyo tunaelewa, vyuo vikuu vina majukumu makuu matatu ikiwa ni pamoja na chuo chetu. Jukumu kubwa la kwanza ni kutoa mafunzo, jukumu la pili ni kufanya tafiti na jukumu la tatu ni kutoa ushauri wa kitaalamu. Hizi huduma zote kwa sasa zinahitaji sapoti kubwa sana ya maendeleo ya teknolojia, ya maendeleo ya teknolojia. Pamoja na huduma hizo, lakini kuna huduma sasa za utawala ambazo zinategemeza hizo huduma zingine. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa sasa hivi teknolojia kwa maana ya kompyuta na mifumo yake yote inahitajika katika shughuli za utawala. Ndio maana tuna mifumo mbalimbali, mifumo ya fedha, mifumo ya rasilimali watu, mifumo ya bajeti na kadhalika. Lakini ukija kwenye taaluma, hakuna eneo ambalo halijaguswa. Kwa sasa hivi tunatoa elimu yetu pia kwa kutumia mitandao. Wanafunzi wanapata material za kusoma kutoka kwenye mitandao. Ufundishaji wetu pamoja kwamba tunafundisha madarasani kwa kutumia pengine PowerPoint na kadhalika, lakini tuna pia online platforms Ambazo tunazitumia, tafiti tunazofanya na hata machapisho yake tunafanya kwa mitandao. Lakini ukijaribu kuangalia shughuli zote, tuna mifumo ya utoaji wa matokeo, mifumo ya uchakataji, mifumo ya utungaji wa ratiba na kadhalika, na hata mawasiliano. Na kama chuo kikuu ni lazima ufanye kazi na wadau wa ndani na wa nje. Wa nje kwa maana ya jamii, lakini na wadau wengine wa nje ya nchi. Na haya mawasiliano sasa yamerahisishwa sana. Mawasiliano sina maana ya simu, mawasiliano hata ya data. Mtu aliyoko Ulaya mnaweza mkafanya tafiti kwa pamoja kwa kutumia data. Lakini kwa sasa ufundishaji pia tunatumia zile tunaita online platform kama Zoom. Kwa hiyo hata presentation za wanafunzi wa PhD sasa hivi mwanafunzi anafanya presentation ya PhD Moshi, lakini tunaunga na mifumo ya Zoom popote duniani, watu wanafuatilia, wanaangalia, na hata walimu sasa hivi wanafundisha kutumia Zoom. Sisi kwa mfano katika program moja tunayotoa postgraduate diploma in SACCOS Management, kwa sasa tuna wanafunzi 23 nchini Eswatini, lakini kati ya njia ambazo tunatumia kuwafundisha ni mitandao. Tunaweka Zoom, mwalimu anafundisha Moshi na wao walioko Eswatini wanafuatilia, na hata mitihani wanafanya online. Kwa ufupi naweza nikasema ni hivyo, maendeleo ya sayansi na teknolojia na hasa mawasiliano, na kwa Tanzania yameendelea kuwa na ubora, hasa upatikanaji wa internet ambayo ni muhimu sana kwetu. Kwa sasa hivi zile Mbps tunanunua kwa bei ambayo ni affordable, lakini na quality ya internet imeongezeka sana.
Kwa majina naitwa Mary Ruhara, ni mkufunzi chuo cha kodi, pia ni Deputy Head Custom Studies chuo cha kodi. Chuo chetu cha kodi kinapatikana Mikocheni, Dar es Salaam, Industrial Area. Chuo chetu pia kipo chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambapo tumejikita zaidi kwenye ufundishaji kwenye masuala ya kodi, ushuru na forodha. Chuo chetu pia kina maushirikiano na international institutions kama vile INCU, IBFD, ATAF, JICA. Pia tuna maushirikiano pamoja na Zanzibar Revenue Authority. Chuo chetu pia tunatoa courses mbalimbali. Tuna certificate in Custom and Tax Management, tuna diploma in Customs and Tax Management, tuna bachelor degree in Custom and Tax Management, tuna postgraduate in Tax Management, lakini pia tuna Masters in Revenue Law and Tax Administration ambayo tunafanya sambamba na chuo cha University of Dar es Salaam. Kwenye masuala ya TEHAMA, chuo chetu tumeweza kufanya mambo mbalimbali kwenye TEHAMA. Kwanza, kwenye masuala ya SARIS, tuna mfumo wa SARIS ambapo wanafunzi wanaweza wakapata matokeo yao kwa kutumia SARIS, lakini pia upande wa application chuo chetu wakati tunatoa matangazo kwa ajili ya kuapply, wanafunzi wanaweza wakaapply kwa mfumo kwa njia ya SARIS. Pia tuna mfumo wa Moodle system ambapo walimu wanaweza wakafanya mawasiliano na wanafunzi, wakatuma notes mbalimbali, na pale ambapo mwanafunzi ana maswali mbalimbali ya kuuliza anaweza akatumia platform ya Moodle system kuweza kupata maelezo zaidi kwa kitu ambacho hawajaelewa. Hii pia Moodle system inamwezesha mwalimu kutuma notes mbalimbali na wanafunzi wanaweza wakapata hizi notes kwa ajili ya kujisomea.
Kwa chuo chetu pamoja na fani zingine, kwenye teknolojia tunatoa Bachelor of Information and Communication Technology, lakini tuna diploma katika eneo hilo na certificate katika eneo hilo. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao wanasoma kabisa technology na hasa kwenye mifumo ya biashara. Hawa ni wanafunzi ambao mwisho wa siku wakitoka huwa wanakuwa wameshajua hata kutengeneza mifumo mbalimbali, wanajua kutengeneza database, kuna watu wana design websites, graphic design na kadhalika, na wengi wamekuwa wakijiajiri na hata sehemu ambazo wanaajiriwa wamefanya vizuri sana. Na hata kwenye maonyesho mbalimbali, kwa mfano maonyesho ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Ubunifu mwaka huu tulishika nafasi ya banda bora, Na katika vitu ambavyo vilinogesha hiyo ilikuwa ni mifumo ya TEHAMA ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo hilo tunalitoa. Lakini kwa wanafunzi wengine wote wanaofanya fani zingine zote, kwanza somo la kompyuta ni la lazima, lakini pili, kama nilivyosema, tuna embed, tunachopeka maswala mbalimbali ya teknolojia kwenye ufundishaji. Kwa hiyo utakuta mwalimu hata kama anafundisha somo la uhasibu bado anatumia teknolojia. Wanafunzi wengi wanaosoma kwa mfano uhasibu, tuna somo ambalo ni lazima afanye accounting katika mifumo ya TEHAMA. Lakini pia tunajaribu kuwaelimisha siku zote kwamba teknolojia ni nzuri, lakini iko kama kisu. Ukitumia vibaya inakukata, ukiitumia vizuri inakurahisishia kufanya kazi. Kwa hiyo ni lazima wawe na uelewa huo. Na hata matumizi ya vifaa vya TEHAMA walivyonavyo kama simu na kadhalika, wajaribu kuangalia na wawe ethical katika matumizi yake.
Kwenye masuala ya teknoloji, mpango mkakati ambao tunao kama chuo, tunategemea kureview mitaala yetu ili tuweze ku incorporate masuala ya digital kwenye taxation. Na kama mnavyoelewa sasa hivi dunia inaelekea kwenye digital, hivyo tuna review mitaala yetu ili tuweze kuweka hicho kipengele wanafunzi waweze kuelewa masuala ya namna digital ikoje, tutatoza vipi kodi, kodi itapatikana vipi kwenye digital era. Lakini pia tunaandaa international conference ambayo itakuwa ina themes yenye masuala ya digital. Hivyo basi itakuwa ni eneo ambalo litawakaribisha wadau mbalimbali, wanafunzi, academicians na watu mbalimbali waweze kuandika pia kwenye hayo maeneo ya digital ili tuweze kupanua uelewa wa zaidi kwenye masuala ya kodi, kwenye digital issues.
Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha vijana, lakini na hata watu wazima, elimu haina mwisho, waje wajiunge na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kama nilivyosema, tuna kampasi yetu kuu iko Moshi, tuna kampasi nyingine pia iko Shinyanga, eneo linaitwa Kizumbi, kilomita 7 kabla hujaingia Shinyanga ukitokea Tabora. Tuna ofisi katika mikoa 13. Ukipita Dodoma, ukipita Songea, ukipita Mbeya, Mwanza, Kigoma, Singida, Pwani, Mtwara, hapo Kilimanjaro, Tanga, utakutana na ofisi zetu zina mabango ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Tunapatikana kwenye simu, lakini tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni rahisi sana. Kwa mfano, kwa mtu yeyote anayetaka kufanya admission, tuna mfumo wetu wa kujisajili, wa kuomba admission, lakini tuna email hapo admission@moc.ac.tz. Ukienda kwenye tovuti yetu ya www.moc.ac.tz unapata kila kitu kilichoko, na hata unaweza kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuko kwenye X ambayo zamani ilikuwa Twitter na Facebook kama Moshi Cooperative University. Tuna Instagram MoCU official page. Tuna YouTube channel pia ambayo unaweza ukaona video mbalimbali za kwetu. Kwa sasa hivi nadhani haiko displayed hapa, lakini ukiingia kwenye website yetu unatupata. Kwa hiyo tuko online, tupo na physically tupo.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwaambia umma na vijana haswa kwa ujumla kutumia fursa hii kuwakaribisha chuo chetu cha kodi ili waweze kupata uelewa zaidi kwenye masuala ya kodi, ushuru na forodha. Na taarifa hizi za zaidi ya chuo chetu tutaweza kuzipata kwenye website yetu www.ita.ac.tz. Karibuni sana vijana chuo chetu ili muweze kupata elimu zaidi kwenye masuala ya kodi, ushuru na forodha. Asanteni sana.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama Mawasiliano kwa Maendeleo, kipindi chako ambacho kinakupa fursa ya uelewa wa masuala mbalimbali yahusuyo sekta ya mawasiliano.
Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali, linda haki zako. Jisajili sasa.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Mawasiliano kwa Maendeleo katika viwanja hivyo imezungumza na wananchi mbalimbali na wadau mbalimbali. Tuwasikilize.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kuluchumila, ni mwanafunzi mwandishi wa habari kutoka chuo cha Arusha East Africa Training Institute. Leo nimetembelea katika banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Nimekuja kupata elimu na ni mengi nimeweza kujifunza kutoka kwa wahusika. Nimeweza kujua sheria mbalimbali ambazo wanafanya na ameniambia mpaka kufikia sasa hivi kwa mujibu wao kwamba wana vyombo vya habari sasa vya redio 246 na kuendelea. Kwa hiyo nimepata hiyo huduma, na huduma nyingine niliyopata ni kuhusiana na masuala ya makosa ya mtandao, na ameweza kunijulisha kwamba makosa yapo na wanaweza kuyachukulia hatua kwa wale ambao wanakiuka. Kwa hiyo mimi kama mimi nimefaidika kile ambacho nimekipata hii leo, na hii itanipa taswira kwamba mbeleni ambapo nitaweza kufungua mitandao ya kijamii nitaanza kufuata sheria ambazo wenyewe TCRA wamekuwa wameziweka.
Nashukuru kupata fursa hii ya kufika kwenye hili banda la TCRA na nimekutana na wataalamu wa mambo ya mawasiliano. Nashukuru kwamba wameelimisha wanafunzi wangu mambo yanayofanyika hapa na kwenye mambo ya mtandao.
Yani unakuwezesha namna gani, yani unakuelekeza ni namna gani mnaweza mwongozo ukajiunga ukawaunganisha wanafunzi kulingana na vitu mbalimbali.
Sawa, sawa. Napa mwongozo. Sawa.
Mfano kama hapo kuna masuala ya data science, kuna cyber security, ya masuala ya usalama mtandaoni, mambo ya multimedia, kuna digital marketing, cloud computing. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunashauriwa tuwafundishe watoto wetu.
Wamewaeleza wanafunzi faida na hasara za mitandao, na bahati nzuri wametupa mwanga kwamba hao wanafunzi wanatakiwa kupewa hii elimu wakiwa wadogo, maana hao ndio taifa la kesho, na wanakuwa na wakiwa na hiyo elimu hawatakuwa mbali sana na mambo ya kimtandao. Itawajengea pia hali ya kujiamini, hali ya kutengeneza vitu mbalimbali kupitia mtandao, kwa mfano kutengeneza vitabu, majarida ya kusoma, kuna zana nyingi za kutengeneza, na wanaweza kushirikiana pia na wanafunzi wenzao kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Kwa majina yangu naitwa Nuru, nasoma shule ya msingi Kaloleni. Tumekuja kujifunza kuhusu mtandao. Nimejifunza kwenye mtandao unatakiwa ufuate vile vitu vyenye kufundisha, alafu vile ambavyo havifundishi unaviacha kama vilivyo.
Dunia sasa linakwenda na sayansi na teknolojia mpya, na mambo yanakuwa mapya kila siku. Kwa hiyo hawa watoto wanatakiwa kuwa activated kila siku, kila siku, ili hiyo elimu waweze kuitumia katika maisha yao, katika masomo yao.
Kwa majina naitwa Agnes Andrea Paulo, ninasoma chuo cha IAA, Institute of Accountants Arusha. Nachukua kozi ya bachelor degree in Banking and Finance. Masuala ya internet yananisaidia sana katika mimi kama mwanafunzi. Kitu cha kwanza tukiongelea mambo ya online banking, online kutunza pesa online, ya ni salama, lakini pia communication inanisaidia katika mambo ya kupata information mbalimbali. Mtu ukiwa unasoma unapata mambo mbalimbali, inakuwa ni kama vile chanzo, kama vile sources ya kwa ajili ya masomo.
Ya kwanza kabisa ni washukuru kwa mawasiliano ya karibu au kwa huduma hii ya karibu ambayo imetufikia vijijini na mjini. Kwetu sisi jamii ya Masai au jamii nyingine ya vijijini wanaoishi vijijini, tumefurahia kwa sababu sasa hivi tunaweza kuwasiliana na ndugu kwa kubadilisha mtandao hizi za kijamii, kupata hizi simu kubwa ya kutuma taarifa zote mahali popote, hata kama unahitaji huduma yoyote ya kifedha, ya huduma ya afya, ya huduma ya maji, unatumia mahali popote pale ulipo, hata kama ukiwa unakaa mjiji na nani, ukiwa unalala kitandani.
TCRA ingependa kusisitiza kwamba tunaposherehekea hii huduma za kifedha kwa mifumo ya mitandao, tuzingatie matumizi sahihi na salama. Na wananchi, ningependa kuwahakikishia kwamba serikali yetu kupitia TCRA imeweka mifumo thabiti ya huduma za mawasiliano zikiwemo huduma za kifedha mtandaoni ambayo iko salama sana, na hiyo usalama wa mifumo ya kimtandao ya Tanzania imethibitishwa na Taasisi ya Mawasiliano Duniani ITU Geneva kule, kwamba ni mifumo bora. Kwa mfano, kati ya nchi 55 za Afrika, Tanzania mifumo yake ya kimtandao kwa usalama ni ya pili kwa ubora. Kwa hiyo wananchi wanapotumia hii mifumo wawe na amani na waendelee kujiletea maendeleo. Pia kuna fursa kwenye hii mifumo, fursa mbalimbali za kifedha, za kiuchumi. Wananchi waendelee kutumia hizo fursa badala ya kuweka vitu visivyofaa au kufanya uhalifu. Kuna baadhi ya watu wanatumia hii mifumo kama ndio kichaka cha kufanyia uhalifu. Wajua wanapofanya hivyo wanajiweka katika hali hatarishi, kwa sababu jeshi letu la polisi linafanya doria kwenye hiyo mfumo kuangalia usalama. Kwa hiyo tuzidi kufaidika na hii mfumo.
Mtazamaji, kufikia hapo ndio tumefika tamati ya kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo kwa siku ya leo. Unaweza ukatufuata kupitia mitandao ya kijamii @TCRA_Tanzania, tupo Twitter, tupo Facebook, tupo Instagram, lakini vile vile tupo TikTok. Unaweza pia ukasubscribe channel yetu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pale YouTube. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Kipindi hiki kinatoa mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kwa kuwaelimisha watumiaji waweze kujua haki na wajibu wao wakati watumiapo huduma za mawasiliano.